Viongozi katika nyanja mbalimbali wametakiwa kutambua mchango mkubwa unaotolewa na vikundi vya kimtandao vya WhatsApp katika kuchangia shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Dietrich Mbilinyi ni kiongozi wa kikundi cha WhatsApp cha Ludewa, amesema vikundi hivyo vina nia kuunga mkono juhudi za kimaendeleo zinazofanywa na serikali kwa kuihamasisha jamii katika vijiji husika kujiunga na umoja huo na kushiriki michango hiyo kwa moyo kama shughuli za kimaendeleo na shughuli za kijamii kama vile kuchangishana fedha kwa ajili ya kuwanusuru wagonjwa kupewa matibabu, hasa wale wanaopewa rufaa kwenda hospitali za kiwilaya, mkoa, taifa na nchi za nje kwa kushirikiana na serikali pale inapobidi.
Watoto wetu kwa kiasi kikubwa sana waende shule. Kwa asilimia kubwa, kwa namna yote ile lazima waende shule. Shule bahati nzuri tuwashukuru nani serikali na wadau. Nadhani Mheshimiwa Diwani mpaka imefika pale umeweka nguvu kubwa sana ya maboresho. Changamoto wakati inafunguliwa na ukienda leo unasema yani changamoto nyingi zimetatuliwa. Kwa kinachotakiwa ni nguvu ndogo ya kimkakati kuelekea kuona kwamba kitu gani kitatuliwe, kitu gani kitatuliwe ili watoto wetu waweze kusoma sasa. Kama kuna mwaka watoto wanafaulu angalau nusu ya watoto wao wanaenda form 5. Nusu ya watoto wakienda form 5, waliosalia wakaenda certificate na kwenye maveta huko, tutafanya mageuzi makubwa sana ya kimaendeleo. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kiko mbele yetu. Kwa hiyo wenye viti na watendaji chini ya iwe ya kujivunia, iwe ya kujivunia. Sehemu ambazo kimsingi kikata tumekubaliana tufanye, maana yake tuongeze nguvu. Na kitu kikubwa ambacho tumeshauriana, mimi silaumu yule ambaye hajachangia, hajafikiwa na taarifa yoyote. Yeah. Kwa sababu tuna uchangiaji wa aina mbili. Tuna uchangiaji wa matatizo ya kawaida.
Tunashukuru. Ni wachache sana wenye kukumbuka kwao. Ukishapata ukiwa huko, mtu anajionea kwamba mimi nimekaa pazuri na shida gani?
Actually
Hivi huyu nani John Shemu hamjawahi kumshirikisha kwenye kundi? Kwenye nini?
Hatujawahi. Si mawasiliano basi hatuja linki mawasiliano. Na actually nani mheshimiwa, katika mikakati ambayo tunataka pengine tuifanye ni pamoja na kuwa na takwimu ya wale wadau ambao wako.
Viongozi wetu nyinyi wa vijiji chini ya mtendaji wa kata mna nafasi kubwa sana. Yaani sisi namba zetu ziko wazi. Hata kushauriana pia. Mara nyingi mheshimiwa diwani wao tunashauriana. Yaani kuna mawazo mengine sio ya kifedha lakini yanapaswa kushauriana. Yanapaswa kushauriana. Kwa kwenye kushauriana tushauriane kwenye eneo fulani ambapo tunaona kwamba sehemu fulani kuna changamoto, basi tuone namna kuunganisha nguvu tuweze kufanya. Yeah, maendeleo ya huku ni ya sisi wote. Sio kama mwananchi huko anachanga shilingi 10,000. Sisi tuko kule mjini na kule kuna watu walichangia. Ndio maana leo kwa lazima
Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Gorin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 067847.